Mheshimiwa Rais alitoa fedha zaidi ya milioni 630 kwa ajili ya uchimbaji wa visima, na sisi tumeshuhudia hapo Makuyuni visima vikichimbwa. Tayari tuna visima vitatu na maji yanatoka kwa wingi kwa kasi kubwa, na tayari zaidi ya shilingi milioni 300 zimeshatolewa kwa ajili ya usambazaji wa maji, na tumeshuhudia maji yakitoka kwa wingi katika lile eneo, na sasa maji yale yanaenda kusambazwa katika maeneo mbalimbali katika eneo letu, hasa katika vijiji vyote vitatu ikiwemo kijiji hiki hapa. Makofi kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi tena, tumpigie makofi. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amejitoa sambamba na anakwenda sambamba na kasi ya maendeleo yanayotakiwa katika awamu hii na katika karne hii. Yule mama anafanya kazi usiku na mchana, halali, anasafiri leo, kesho, kesho kutwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana.
Katika mpango wetu wa Makuyuni ilikuwa ni kuchimba visima vinne, na hapo awali tulikuwa tayari visima vitatu tumeshachimba. Sasa hichi ni kisima cha nne, na azma yetu ni kwa ajili ya kuvipatia vijiji maji kata hii ya Makuyuni, lakini na kata jirani ya Losimingori. Tayari kisima hichi kimeleta dalili nzuri ya kupata maji pengine zaidi ya lita 50,000 kwa saa. Ni matumaini yetu hiki kinakwenda kuongezea katika visima vile na kupata maji ya ujumla ambayo yatazidi mita za ujazo 100. Tunategemea itakuwa labda 150, yani lita 1,000, lita 150,000 kwa saa. Hizi ni lita ambazo tunakwenda kuwahudumia watu takriban zaidi ya 20,000. Kwa msingi huo zinatupa fursa kubwa zaidi ya kufanya usanifu kwa ajili ya maji kwa vijiji vya Losimingori, Naiti, Mbuyuni na kijiji hiki cha Makuyuni, Makuyuni chini na Makuyuni juu. Kwa hiyo lile agizo wakati Mheshimiwa Rais alipopita hapa tarehe 23 tunakwenda kulitimiza.
Kwa sasa katika vijiji hivyo vinne ni lita 750,000. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa hivi kutokana na kisima hiki tulichokichimba, ule upatikanaji wa maji sasa hivi unaongezeka kutoka ile lita 1,100,000 hadi kufika lita 2,000,000, ambapo utaona mahitaji hayo ni kama projection ya miaka 10 zaidi. Kwa hiyo tutakuwa na maji ambayo ni reserve zaidi ya miaka 10, na kama unavyofahamu growth rate sasa hivi imeongezeka. Na kama growth rate imeongezeka, ina maana baada ya miaka 10 ijayo tutakuwa na maji toshelevu katika vijiji vyote vinne.
Na kwa Makuyuni hiki kisima tumeanza tarehe 19 ambayo ni jana kuchimba, tarehe 9, tarehe 9 tumeanza kuchimba na tulichimba hadi mita 82 kwa siku ya jana, na maji tumeanza kustrike mita 49 ambapo ndo maji mengi yalianza, na tumeendelea mpaka kufikia 82. Tulikuwa na mikondo zaidi ya mitatu kufikia hapo. So kwa leo asubuhi tumeendelea na kazi, lakini changamoto iliyokuwepo mpaka sasa hivi maji ni mengi sana. Kwa hiyo uchimbaji inakuwa changamoto, vyuma vinagoma kwenda chini, maji pressure ya maji ni iko juu sana. Kwa hiyo tukadecide kuishia hapo ili tuendelee na hatua zinazofuata ambazo ni kuinstall bomba pamoja na kusafisha maji.
Pongezi pekee napenda sana kumpa shukrani Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuongezea visima hivi, kwani tuna uhaba sana mkubwa wa maji. Kijiji kizima cha Makuyuni huwa kinatumia pampu moja ambalo ni hili la hapa, na haitoshelezi kabisa. Umeme kikatika watu wanagombana. Kitongoji hichi cha Lemion hakina maji kabisa huko juu, mifugo pamoja na wananchi, Makuyuni juu, Naiti, kijiji cha jirani, Mbuyuni, Losimingori, yote ina uhaba mkubwa wa maji. Isitoshe tunategemea bwawa moja lililopo pale Naiti kwa sasa limejaa tope. Kwa hiyo shida kubwa ya maji, wote wanachota maji katika kijiji chetu cha Makuyuni. Kwa hiyo tuna kila haja ya kumpa shukrani Rais na kumpongeza kwa kazi yake kubwa anaendelea kuifanya. Tunashukuru sana kama kata ya Makuyuni.
Ni Nitumie nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na viongozi wengine wote kuanzia taifa mpaka ngazi ya wilaya. Tunawashukuru sana kwa jitihada hizi ambazo tumeona ya kupata maji. Vijiji vyetu vimekuwa na changamoto ya maji kabisa. Kuna vijiji havina maji, havina chanzo chochote cha maji. Lakini kwa kuona haya, kwa kweli hatukutarajia, ni neema za Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na tunatarajia sasa baada ya chanzo hichi kupatikana, tunaomba sasa serikali yetu sikivu itusaidie fedha sasa kwa ajili ya miundombinu, kwa sababu changamoto tuliyokuwa nayo kubwa ilikuwa ni chanzo cha maji. Kwa hiyo tunatarajia sasa maji haya yatawanufaisha vijiji vinne: kijiji cha Makuyuni, kijiji cha Naiti, kijiji cha Mbuyuni na mwisho kijiji cha Losimingori.
Kwanza nilichofurahi nimesikia mtaalamu akisema hii ni wameanza kuchimba tarehe jana tarehe 9.
Jana
Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kazi nzuri na kubwa kwa siku mbili. Leo ni siku ya pili na maji imeanza kuonekana tena, maji nyingi sana. Na kwa maelezo ya injinia wa wilaya na mkoa, visima vingine kati ya zile nne inaonekana inatoa maji kwa ujazo wa umesema ngapi ile?
7.
7. Lakini mtaalamu amesema hapa inaweza ikawa zaidi ya 50, sio chini ya 50. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, na nami kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge niseme ni kazi nzuri. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri, na hii ni maelekezo yake aliyotoa akiwa kwenye ziara yake aliposimama Makuyuni. Kwa hiyo mimi niseme kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wote pamoja na viongozi wa wilaya na mkoa na nyewe wataalamu wetu.